Unaweza kusajili, unaweza
Muda wote, lakini huyu ana
Yes, unajua
lakini inawezekanaje kocha mwenye mkataba huku na huku?
mkataba
Coastal wenyewe wamesema kwamba hakuwa na mkataba, walikuwa kwenye mazungumzo naye.
akaazima. Mwanzo alikuwa atambui.
Ila mwanzo walisema hawatambui.
unajua tukirudi kwenye kanuni, kocha hajalimitiwa, uwe na mkataba ama usiwe na mkataba, unaweza ukahama kwa sababu unaweza mkaterminate mkataba. Hapa nazungumzia kanuni, sawa, sijazungumzia tukio lenyewe.
Ndio, nakuelewa vizuri.
Yes, maana yake ni kwamba Juma Mgunda hata kama ana mkataba na Coastal Union anaweza akaterminate mkataba akajiunga na Simba, sio dhambi wala haitahusiana na usajili wowote.
Sio shida.
Unapokuja kwa wachezaji, wachezaji wanasajiliwa kupitia ile madirisha ya usajili, lakini wana mfumo wao wa usajili ambao kumsajili mtu ni lazima upeleke mkataba wake uonekane, halafu na details zake zote zijazwe pale, apewe vibali vya kufanya kazi kwenye klabu husika.
Madirisha ya usajili yale. Hata kwa makocha pia.
Yes, hata kwa makocha, hata kwa makocha pia vile vile.
Iko hivyo hivyo. Ila kuna issue ya uhamisho na usajili.
Yes. Kwa hiyo kwa wachezaji wao wana kascenario kao.
Afu hapo mtanisaidia.
Lakini unapokuja pia kwenye
Kwenye uhamisho inakuwaje?
uhamisho wa
Uhamisho ni mchezaji, kwa mfano mimi Tagato ni mchezaji wa Pamba FC, nina mkataba na Pamba. Ndanda wanakuchele wananihitaji. Kwa hiyo huo ni uhamisho ambao unabidi ufanyike kwenye zile deadline za tarehe ambazo zimepangwa. Usajili ni kwamba mimi inawezekana nikaa sina mkataba na klabu yote. Pande yangu mimi na klabu tu pekee ndo naweza nikafanya hivyo vitu. Kama mimi sasa hata katika kipindi hicho usajili umesha, dirisha la uhamisho limeshafungwa, lakini mimi naweza nikasajiliwa. Hapa nilipo.
Ndio zile utasikia mtu ameenda kwa mkopo sehemu fulani, ameenda kwa mkopo,
Ameenda, Sasa hivi tu hapa naweza nikasajiliwa mimi na klabu labda ya Mbao FC wanaweza kanisajili, ni free agent. Kwa mfano tu mdogo tutoe mfano. Dirisha la Ulaya bado lipo limefungwa.
Limefungwa.
Lakini Diego Costa amesajiliwa Wolverhampton Wanderers. Ni kwa sababu ni mchezaji huru. Kwa hiyo hakuna uhamisho wa kutoka kwenye klabu yake ya Brazil kwenda Wolves, ila kuna usajili wa mchezaji huru kwenda kwenye klabu moja.
Asante sana Gwamaka.